Katibu Mkuu, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu kwa nafasi hiyo naibu waziri, lakini nimhakikishie kwamba nitaifanya kazi hii kwa moyo wangu wote na kwa uwezo wangu wote kwa manufaa mapana ya taifa letu. Ndugu Katibu Mkuu, nikupongeze sana wewe kwa ziara hii muhimu katika uboreshaji wa kusimamiaji wa ilani ya uchaguzi, lakini nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa ajili ya fedha nyingi ambazo zimeingia kwenye mkoa wa Manyara. Ndugu Katibu Mkuu, nitasema machache ya jimbo la Babati Vijijini kwa sababu baadaye kama nilivyokuomba udhuru nitasafiri. Ndugu Katibu Mkuu, kwa upande wa afya Babati Vijijini tumejengewa hospitali ya wilaya ya shilingi bilioni 3.326. Makofi kwa Mama Samia. Lakini ndugu Katibu Mkuu, tumejengewa vituo vya afya ndani ya miaka 3, vituo vinne ambavyo vimegharimu bilioni 1 na milioni 750. Lakini ndugu Katibu Mkuu, tumejenga zahanati 9 kwa milioni 450. Kila zahanati milioni 50 kutoka serikali kuu. Lakini ndugu Katibu Mkuu, kwa upande wa afya bado tumepokea magari matatu. Magari mawili kwa ajili ya kubebea wagonjwa kwa maana ambulance, moja yuko tarafa ya Mbugwe lakini nyingine iko tarafa ya Bashnet. Lakini ndugu Katibu Mkuu, kuna gari moja kwa ajili ya kuzunguka kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati zetu. Hardtop mpya kabisa. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hii kubwa sana hasa kwa upande wa afya. Lakini ndugu Katibu Mkuu, pia tumeongeza fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Vifaa tiba kwenye hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya takriban bilioni 2 na milioni 750. Ndugu Katibu Mkuu, upande wa elimu tumejenga madarasa ya sekondari yasiyopungua 150 ndani ya miaka 3. Lakini ndugu Katibu Mkuu, tumejenga madarasa ya shule za msingi. Sambamba na hayo pia tumejenga shule mpya mbili za sekondari. Na ndugu Katibu Mkuu, katika kuunga juhudi za serikali za kuleta madarasa haya miundombinu ya elimu, mimi kama mbunge kwenye mshahara wangu pia kati ya shule 42 za sekondari nimetoa fotokopi 20, bado chache. Bado Katibu Mkuu, kwa upande wa miradi ya maji, tuna miradi mingi ya maji, miradi mikubwa na miradi midogo. Tuna mradi wa maji wa mto Darakuta ambao umeenda kata ya Magugu Mwada mpaka Minjingu. Kwa sasa tumetumia bilioni 5 na milioni 300, na mradi huu umezoea Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Magugu wanapata maji safi na salama. Makofi kwa Mama Samia. Lakini ndugu Katibu Mkuu, hivi ninavyozungumza kuna mradi unaanza upya. Mradi kutoka Darakuta unakwenda mpaka Minjingu, bilioni 5 na milioni 600. Lakini tuna mradi wa maji wa Ziwa Madunga, tumesaini mkataba mwaka jana Novemba, bilioni 5.8. Ndugu Katibu Mkuu, hii ni kazi kubwa inayofanyika hasa ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, ambayo ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, tumejenga jengo la halmashauri. Jengo la halmashauri imegharimu bilioni 3.6. Leo hii ninapozungumza, Ndugu Katibu Mkuu, madiwani wetu wote, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, tuko ndani ya jengo safi la kisasa kabisa. Ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, haya yote yamefanyika, ni machache ninataja, lakini yapo mambo mengi yamefanyika. Ndugu Katibu Mkuu, tumejenga madaraja, tumejenga barabara kwa viwango vya changarawe katika maeneo mbalimbali. Ndugu Katibu Mkuu, hayo yote yamewezekana kufanyika kwa sababu ya ushirikiano mkubwa uliopo kati ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa pamoja na wilaya yetu, lakini ushirikiano mkubwa sana ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa DC na timu yake, lakini ushirikiano mkubwa sana mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani kwa jumla yake. Mheshimiwa mwenyekiti, Babati Vijijini sisi ni timu moja, tuna mwenyekiti mmoja wa kijiji ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, Babati Vijijini ni kijiji kimoja ambacho kina mwenyekiti mmoja wa kijiji ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati. Piga makofi. Bwana mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, mafanikio haya ni kwa ajili ya ushikamano na nikuhakikishie kwamba tunaendelea kushikamana pamoja. Najua tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa na Babati Vijijini ninapozungumza madiwani wote ni wa Chama cha Mapinduzi, wenyeviti wote wa vijiji wa Chama cha Mapinduzi, na ninaamini kwa mshikamano huu ndio usema bado tutachagua mwenyekiti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji wote wa Chama cha Mapinduzi. Na mwakani pia kama kawaida ni CCM katika wilaya nzima ya Babati Vijijini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.